Hadi alizini.
Ndio akamzaa Ismaili. Hawa. Ati nabii wa Mungu amezini ati ndio akamzaa Ismaili.
Hawa. Sijui ni Msambe Kipare.
Muache bana.
Ah, sawa.
Huyo muachie mwenye alimuumba.
Yesu alifundisha na kiboko.
Anaweza kumuongoza. Na sio hawa, sio nywele ngumu. Walikuwa ni Waisraeli.
Ndio waliwaletea. Walikuja na hospitali.
Huyo tumwachie aliyemuumba. Soma.
Inasema mwalimu, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya mkono wake.
Ndio. Atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Mkono wake
Mkono wake utakuwa juu ya watu wote.
Mpe. Mkono wa Ismaili utakuwa juu.
Juu ya watu wote na pia mikono ya watu wote itakuwa juu yake.
Wewe mtu.
Si ndio hivyo imeandikwa?
We, nani, andiko ni langu, usinidadia andiko langu bro.
Imeandikwa hivyo, si umsome mpaka mwisho.
Bro, tunaendelea. Mbona mnakuaga hivi? Andiko nimetoa mimi, umeanza kulidadia sasa. Inasema mkono wake utakuwa juu ya watu na mkono ya watu wote itakuwa.
Wote, endelea. Juu yake.
Unajua maana yake?
Wewe tueleze, alafu sasa tueleze maana yake.
Unajua maana yake? Maana yake ni mpe 758 Qurani ama 34:28 Qurani ile iko karibu.
Inasema 34:28 ama 758 ama 12 107.
Hiyo ndio maana yake.
Ziko tu mingi mwalimu. 758 inasema kul.
Hiyo ndio maana ya kwa Ismaili mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Ndio nakwambia Yesu na Muhammad ni mtu na kaka yake. Watu wametoka kwa Nabii Ibrahim.
Kweli.
Babu yao moja.
Wakipatana jioni wanakula saba mali moja. Inasema 758 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Sema e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mpe.
Anaye
Umesikia sasa? Muhammad ni mtume wa watu.
Wote ni Qur'ani inasema hivyo.
Ni Qurani, hatujasema sio Qurani. Ndio Mungu alisema katika kitabu unadai ni chenu, mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu
Wote na mkono wa watu wote utakuwa juu ya Ismaili.
Ndio ikawa yeye kutokana na Ismaili akatoka mtume wa ulimwengu
Wote, Qur'ani hiyo.
Na Biblia inasemaje? Mpe huyo 15:24 Mathayo.
15 15:24 inasema, akajibu akasema
Tunafungia hapo. Kwanza nianzie anza na Qurani 3:49 kwanza ndio tuende huko.
3:49 3:49 inasema mwalimu, naifikia tu sasa hivi mwalimu, 3:49 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio tuende kitabu Kiingereza.
3:49 inasema hivi, natamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpe. Qurani inasema Yesu atafanywa mtume.
Kwa wana wa Israeli.
Je, haya maneno ni kweli? 15:24 Mathayo sasa.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Mpe. Inasemaje Biblia?
Ndio hiyo imesomwa.
Inasemaje?
Sikutuma ila kwa kondoo wa Israeli.
Hebu nipe maana yake, inamaanisha nini?
Zinamaanisha nimetuma kwa watenda dhambi waliopotea.
Tumesoma hapo? Hebu rudia.
Yaani maana yake vile.
Rudia, hebu rudia.
Yesu akajibu akasema, mwalimu anasema nisome 15:24 nasema hivi, 15 mstari wa 24 inasema mwalimu, 21, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea.
Anza 21. Maelezo. Ndio. Wa mipaka. Subiri. Nabii Isa ameenda kuhubiri kama mpakani, tuseme kama pale Busia. Kwenu zaidi. Pale Busia.
Kule Teso.
Ama pale Maraba.
Ndio hiyo.
Ama Namanga. Wakina wao wametoroka maandamano kwao wanakimbia hapa, namrudisha. Utaenda kuandamana juu ya nchi yako, acha kutoroka hapa, unakuja unatoroka.
Na tuonyeshe passport sahi.
Sio Muisraeli ambaye ni Mkanaani akatokea. Nini ilienda twende?
Akipaza sauti akisema, unirehemu Bwana mwana Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio.
Inasema, unirehemu mwana wa Daudi, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio.
Wala Yesu yeye hakumjibu neno.
Ndio.
Nao wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia wakisema, wacha aende zake, kwa maana huyu mwanamke anapiga kelele nyuma yetu.
Wakamwambiaje? Ndio. Yesu hapa ndio anajibu sasa, anasemaje?
Yesu akajibu akasema, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Mpe. Kaka, nyumba ya Israeli unaijua?
Naam. Ndio.
Iko na rumu ngapi?
Nyumba ya Israeli ni waumini, unaelewa? Yaani wale walioamini ndio nyumba ya Israeli.
Ndio hiyo, yani
Simaanishi jengo, hakumaanisha jengo kama hili. Jinsi unavyoelewa wewe.
oh, sio wewe mwanafunzi mzuri huyu.
Yeah.
Uko na 10 tumnunulia lopo.
Mwalimu, niko na 100
Subiri utampa, mrudishie maiki. Huyu anaelewa. Kwa hivyo nyumba pale sio jengo,
kabisa, nataka wanafunzi kama hawa. Watu
ni watu. Vile unasikia, ai, nyumba ya fulani imeharibika.
kabisa
Kwa maana wao watu wa hiyo nyumba wafanyaje?
wameharibika.
Haya, mpe maiki.
Sadaka ameletewa.
Sasa ile nyumba ya Israeli ni watoto 10 na ngapi?
Naam. Naam. Wawili.
Wakazaa kabila 10 na ngapi?
Wawili.
7:3 Ufunuo.
Inasema 7:7-4 Ufunuo Yohana inasema hivi, inasema kama ilivyoandikwa, naye ana confirm. Mwalimu mwanafunzi mzuri huyu.
Nakwambia wewe umepata ya kumnunulia lollipop sio?
Wameshampatia 10 hapa, alafu kama kuna wengine waongeze tu. Waislamu si wachoyo.
Huyo anasema naye apewe. Kuna mwingine amesema hapa apewe kahawa atalipa.
Sawa. Inasema mwalimu.
Ndio.
Ine inasema nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli.
Ehe. Katika hebu mpe. Kuna watu hapo wanatiwa nini?
Muhuri wa Israeli
Kabila ya wapi? Nyinyi ambao mnadai mnafuata Yesu, huo muhuri hamu
tuko naye.
iko wapi?
Soma 9.
Haya, twende.
Inasema watu
Twende mpaka 9 tuone muhuri yao hapo iko wapi.
tunaenda mwalimu, hata akifika tufike 40 tutafika tu. Inasema mwalimu, watu 140,000 wa kabila ya Yuda 12,000 waliotoa muhuri,
Ndio. Soma tu majina.
wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Sheri, Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Iskari, wa kabila ya Zabuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
1, 2, ndio. Twende mpaka Benjamin. Ndio. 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 Maliza.
Inanasema baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa,
Hapo ndio anajiingiza.
mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabiwa, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele kile kiti cha enzi za mbele ya mwana kondoo, wamekikoa mavazi meupe, wamevaa mavazi meupe
Twende. Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Wamefanyaje? Wamevaa nini? Twende.
meupe, wana Walawi wakimwendea mikono mwao wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu hata milele na milele.
Haya, mpe naona na milele amin.
Amina.
Haya, mpe.
Sasa kuna wale waliotiwa muhuri the 12, Lakini baada nini? Kando na hao the 12 tribe of Israel, kuna hao sasa makabila ya mataifa ambapo Kenya ni mojawapo ya taifa. Kuna makabila yatatokea Kenya watakuwa mbele za Mwenyezi Mungu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi
Mimi ni Mkikuyu na wewe?
nataka kujua mimi ni kabila gani?
Yaani kitu very simple. Mimi ni Mkikuyu, wewe kabila gani?
Mimi ni Turkana. Turkana.
Ejogo edia.
Ajakono.
Ejogo no nyai edia.
Wangati.
Ekoro.
Akoro.
Yonga.
Yeah.
Mamiro be edia.
Beno.
Mamiro be edia.
Arope.
Mamiro be.
Iya arope.
Kumbe ni edia. Okay.
Yeah.
Kile na wale wasomi nilikuwa na kutest. Hata mchina akikaa pale apito unapiga kichaina. Unamtest. Sasa edia. Hapo ikasema kabila 10 na ngapi?
Wawili.
Alafu baadaye kuna kundi kubwa la watu wanakuja wamevaa mavazi.
Meupe.
Unawajua ni kina nani hao?
Tunaambiwa ni mataifa. Wakaona kundi la mataifa mbele ya Mwenyezi Mungu
Kila lugha, rangi, jamaa na nini.
yote.
Lakini wale ni wana wa Israeli.
Waisraeli.
Unaonaga Waislamu?
Waislamu.
Waislamu ni kabila moja.
Waislamu kuna mataifa nini, makabila mengi.
Ni kabila tofauti tofauti.
Ndio.
Umma mkubwa umekuja baada ya wana wa Israeli kuingia, Waislamu nao wakafanyaje? Wanaingia. Saa hiyo Wakristo wako wapi? Mpe huyo.
Mwalimu, alafu atuambie hapo waliruka wapi ukuta.
25 Tunakuja hapo hapo, ngoja kiporo hapo hapo tunakuja.
Nimeposa.
Hapo tunamtegea. 25:31 tuchukue swali lingine.
25:31 Mathayo.
Nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Mwalimu. Mwalimu 19. 19 mwalimu.
Eh?
19.
Sio soma
19:27. Kitabu chake ni cha Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi.
Wewe usijaribu kutoroka wewe na hiyo Biblia yako.
Tena
Rudi pale. Hata wewe ni pia. Hata unatoka Kalokol ama Kainuk. Huko kote tumevuruga. Nilikuwa naendesha lori ya kuuza unga. Nanunua mahindi Kakamega, tunaenda tunasiaga unga Kapenguria Makutano, tunaenda kuuza unga Lodwar.
Mwalimu inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha zote.
Ndio Mungu akanihurumia nikakutana. Sio hiyo.
Luka
Luka 13:23.
13 mwalimu.
Ndio hapo mwanangu.
Unaona sasa?
13:23.
Unagusa kidogo harufu inakuja tunapata haraka.
Kompyuta imerudi.
Luka
Ndio.
13:27, 24.
Ndio.
13:24 kitabu chake ni cha Luka mtakatifu. Abdullahi, hii maandiko shika kwa kichwa bro. Inasema hivi.
Ndio.
23, 24 inasema
13:23 anza Luka.
23 inasema hivi mwalimu, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wa mlango ulio mwembamba?
Watu wanaokolewa ni wachache.
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Ndio hiyo.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango wakisema,
Kuingia. Ndio. Wakristo hao. Wakati mwenye nyumba na kufanyaje? Nanyi Wakristo waanza kugonga mlango. Wana wa Israeli wameingia, mlango imefungwa, wanaanza kugonga, wako nje.
imefungwa.
Kwa Muhammad hawako, walimkataa.
Hawalimkataa
Kwa Yesu hawako. Paulo sio mtume.
kabisa.
Twende.
Inasema, Bwana tufungulie.
Wanaanza kubisha kwa wenyewe wafunguliwe.
Yeye na akajibu, atajibu.
Tunawaita katika Uislamu, hapa ndio mnatakana nafasi yenu ipo, mnakataa. Twende.
Hawataki.
Ndio.
Inaenda nasema atajibu akawaambia, mwalimu nasema wakabisha mlango wakisema, Bwana tufungulie.
Wakisema tufungulie. Naye
Naye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
kama vile Yesu anaruka Wakristo siku ya kiyama futi 10.
Ndipo
Siwajui ba. Wanaanza kutoa ID.
mtakapoanza kusema tulikula mkate mwili wa Yesu
Wanaanza kutoa ID. Ati tunakuwa tunakula mkate tunaambiwa ni mwili wako.
na kunywa damu yake pombe ya mwili wa Yesu
Tunakunywa hamru, tunakunywa pombe, tunaambiwa ni damu yako.
mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Ndio. Tulikuwa tunaambiwa mara wewe Mungu, mara wewe mwana, mara wewe simba wa Yuda, mara wewe mkate, mara wewe chai, mara
Ukiwa na kiu ni maji ya uhai.
ni Bwana ya wajane, mara ni baba ya mayatima.
Ukiwa na mjengo.